Is not only there when you're celebrating, but also when you are in tears or when you are in need. Rafiki wa kweli si yule ambaye yuko pale wakati unasherekea peke yake, lakini rafiki wa kweli ni yule hata wakati uko katika hali ya majonzi, wakati wa huzuni na wakati wa shida, pia yuko pale na wewe. Kuna marafiki wako ambao wao unawaona peke yake wakati wa harusi, wakati umechapa pay rise, wakati biashara yako imenoga, wakati kuna kusherekea, hapo ni unaona marafiki zako. Lakini wakati wa huzuni na wakati wa challenges in life hawaoni kabisa. Huyo si rafiki wa kweli. Sijui kama naongelesha mwanachemba hapa ama najiongelesha peke yangu, lakini ukweli lazima usemwe. Kuna marafiki ambao unawaona wakati wa kukula peke yake. Kuna marafiki ambao ni wakati wa pilau, marafiki wakati wa kuku, marafiki wakati wa minofu ya nyama, marafiki wakati yani ni mbwembwe na sherehe, marafiki ambao wakati kuna pombe, wakati kuna shisha, kule kuna muziki na wanawake, huo ndio wakati unawaona peke yake. Lakini wakati unapopitia shida hawaoni ng'o. Huyo si rafiki wa kutembea na yeye kabisa. Nikikwambia uchague marafiki watano, kati ya hao marafiki watano, na tuseme tunafanya mchango wa shilingi 100,000 katika dakika 10, are you able to raise that money? Ati ungenipigia mapema, ungenipigia mapema, nimemaliza tu pesa saa hii. Wakati mwingine ni ukweli, kuna wale ambao wadanganyi, ni ukweli, lakini kuna wale ambao afadhali ya kununulia pombe lakini asikusaidie. Mimi nashangaa ni wana marafiki wa aina gani? Avoid such kind of friends. Ati afadhali wakubaie pombe, wewe una shida ya school fees, uko na shida ya rent, alafu unarudi nyumbani avocado yako anashangaa huyu ametoa wapi pesa ya pombe eh?